Mtazamaji wa kipindi hiki, ni kusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametujalia siku hii ya leo kuweza kukutana katika kipindi hiki ili kuweza kupeana mafundisho na kushirikishana yale ambayo Mungu ameweza kuachilia katika maisha yetu, ametujalia kutufunulia kuweza kuyajua kuhusu neno lake. Ninaitwa Nestory Ihano, ninamtumikia Mungu kwa miaka kadhaa sasa, na ndiye nitakuletea ujumbe wa neno la Mungu katika siku hii ya leo, mafundisho na somo ambalo nataka kulileta kwako katika siku hii ya leo ni kuhusu uwepo wa Mungu, kutembea na uwepo wa Mungu, umuhimu wa kutembea katika uwepo wa Mungu, ndani ya uwepo wa Mungu, kama mtu ambaye umemwamini Yesu. Na hata kama hujamwamini Yesu, nisikilize vizuri ili uweze kuelewa kile ambacho nitaenda kukisema, na kama utaona kuna hatua ambazo unapaswa kuzichukua, basi uzichukue ili na wewe uweze kuwa mfaidika wa huu uwepo wa Mungu, kutembea nao, kutembea katika uwepo wa Mungu. Tunaposema uwepo wa Mungu tunamaanisha nini? Tunaposema uwepo wa Mungu, ukisema kwamba mtu fulani yupo, manake kuna uwepo wa yule mtu. Kwa hiyo tunaposema uwepo wa Mungu ni pale ambapo Mungu anakuwepo mahali, anakuwepo sehemu, kiasi kwamba hata wale mlioko kwenye eneo hilo, wewe ulioko kwenye eneo hilo, unakuwa unahisi ya kwamba kuna mtu fulani yuko mahali hapa, kuna kitu fulani kiko mahali hapa. Rais akitembelea eneo fulani, utatambua tu, wakati mwingine hauhitaji kuuliza sana, utatambua tu kuna mtu fulani yuko mahali hapa. Utaona aina ya mazingira yalivyopangiliwa, yalivyoandaliwa. Kukiwepo na mtu fulani ambaye labda ni maalum sana, ni wa muhimu sana, utakuta kwamba kuna namna fulani ya maandalizi ambayo yataonyesha ya kwamba aliyeko mahali hapa ni mtu wa viwango gani. Sasa hata tunapoongelea juu ya uwepo wa Mungu, tunamaanisha ni pale Mungu anapokuwepo mahali, amedhihirika, amejifunua. Watu walioko mahali pale wanaweza wakahisi ya kwamba mahali hapa kuna kitu kisichokuwa cha kawaida. Unakumbuka katika Injili wakati fulani Yesu alikuwa katika nyumba ya mtu fulani akifanya huduma. Maandiko yanasema, yanashuhudia ya kwamba uwepo wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Uwepo wa Bwana maana yake yule mwandishi aliyeandika alikuwepo au aliambiwa, maana aliyeandika alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa alishuhudia ya kwamba atmosphere, lile anga la mahali pale, kulikuwa na namna ambavyo lilikuwa linaonekana. Kulikuwa na harufu fulani ambayo waliokuwepo pale walikuwa wanaihisi. Kulikuwa na namna fulani ambayo watu walikuwa wanahisi, mpaka na matokeo ya uwepo huo wa Bwana ni kwamba uponyaji usiokuwa wa kawaida uliweza kuonekana mahali pale. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Yaani wagonjwa kupona haikuwa kazi. Uwepo wa Mungu ukiwepo mahali, uwepo wa Bwana ukiwepo mahali, mambo yanafanyika kwa urahisi sana. Kunakuwa hakuna ule ugumu na ukakasi wa vitu kufanyika, kwa sababu uwepo wa Bwana unapokuwepo mahali huwa unalainisha mambo, huwa unarahisisha mambo, huwa unawezesha mambo yafanyike kwa namna ambayo bila ya uwepo huo kuwepo yasingeweza kufanyika aidha kwa urahisi namna hiyo. Kwa hiyo uwepo wa Bwana, kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni yale madhihirisho ya uungu ambayo yani hata aliyepo karibu anaweza akahisi ya kwamba mahali hapa kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kiko mahali hapa. Hiyo ndiyo maana rahisi ya uwepo wa Mungu. Na niseme kitu cha pili ya kwamba Mungu amekusudia kila anayemwamini, amekusudia watu wake watembee ndani ya uwepo wake siku zote za maisha yao. Mtazamaji ambaye unatazama kipindi hiki, kama wewe unamwamini Yesu, nikuletee ujumbe huu ya kwamba ni matamanio ya Mungu ya kwamba siku zote za maisha yako, siku zote za maisha yangu, katika lolote ninalolifanya, nilifanye nikiwa katika uwepo wake, nilifanye ndani ya uwepo wake. Uwepo wa Mungu ndio hitaji kubwa la mwanadamu ambalo anahitaji kufanya bidii na kuwekeza kuhakikisha ya kwamba anatembea katika uwepo wa Mungu. Na hayo ndiyo makusudi ya Mungu, ya kwamba tuwepo katika uwepo wake, tutembee katika uwepo wake. Tunapolala tuwe ndani ya uwepo wake, tunapokuwa shambani tuwe ndani ya uwepo wake, unapokuwa ofisini uwe ndani ya uwepo wake, popote unapokuwa uwe ndani ya uwepo wake. Ukisoma habari za wana wa Israeli wakati wanasafiri kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi, utaona Mungu alikuwa anakiongelea hiki kitu, tutasoma baadaye. Mungu alikidhihirisha hiki kitu. In fact, hata hiki ninachokifundisha nimekichukua zaidi na mfano wake zaidi katika safari ya wana wa Israeli. Mungu kwa sababu ya uwepo wake kuwapo pamoja na mtumishi wake Musa na Haruni, lakini pia hata walipoanza safari, basi wakawa katika uwepo wa Mungu. Sasa ndipo unaweza kuona safari yao ilivyokuwa. Walikuwa wakikutana na changamoto ya aina yoyote, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwepo. Na hata kuna mahali Mungu akamwelekeza Musa wachonge sanduku la agano ambalo litakuwa linabebwa na makuhani Walawi, lakini liwepo katikati ya kambi ya wana wa Israeli. Sasa sanduku la agano linawakilisha uwepo wa Mungu katikati ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kwa uwepo huo ndipo walivyokuwa wakikutana na changamoto ya aina yoyote. Hakuna changamoto ambayo hawakuishinda, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa katikati yao. Sasa wakati wanaendelea na safari, ikafika mahali katika Kutoka sura ya 13 ambapo ndo nataka nijengee msingi wa somo hili, sura ya 33 na mstari wa kwanza.
Biblia inasema mstari wa kwanza na kuendelea, Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta, wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Abrahamu na Isaka na Yakobo, niliposema, nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikie nchi miminikao maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Tunachokiona kwenye mistari hii ni kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa unatembea na taifa la Israeli, lakini tunachokiona hapa kuna masharti, kuna vigezo na masharti vinavyotakiwa kuzingatiwa ili uwepo wa Mungu uendelee kuwepo katikati ya kanisa au katikati ya mtu au katikati ya kundi. Sasa masharti yale tunaona Mungu anafika mahali ni kama ameishiwa uvumilivu, kwa sababu hawa watu walikuwa wanayavunja hayo masharti mara kwa mara. Mojawapo ya kilichopelekea Mungu asikie kukerwa ni baada ya hawa watu, kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Mungu alikuwa wakikutana na changamoto mbalimbali, Mungu anafanya muujiza, wanavuka. Wakiwa tu nchini Misri, kabla hawajatolewa, walishuhudia miujiza mikubwa isivyo kawaida, kwa maana ya kwamba wakati wa yale mapigo, kama ilitokea mvua ya mawe, pigo la mvua ya mawe, lile pigo lilipiga tu kwa Wamisri, lakini eneo walilokuwa wanakaa wana wa Israeli halikuathiriwa na hilo pigo. Kama ilikuwa ni wale chawa au vyura au yani yale mapigo ambayo Mungu alimpiga Farao. Maandiko yanatuonyesha mambo hayo yalikuwa yanawapata Wamisri tu, lakini wana wa Israeli yalikuwa hayawapati. Haya, kwa Mungu akajidhihirisha kwa namna hiyo, wana wao wakaona kwa macho yao. Lakini baada ya kuanza safari, wamefika bahari ya Shamu, wakaona tena matendo makuu ya Mungu. Bahari ikagawanyika, ikaacha njia, na uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na wao. Na hata jeshi la Farao lilipojaribu kuwafuatilia, Mungu aliwatenga wana wa Israeli na jeshi la Farao. Usiku kukawa na nguzo ya moto ambayo iliwatenga jeshi la Farao pamoja na Waisraeli, na mbele yao kukawa na nguzo ya moto ambayo ndio ilikuwa inaongoza. Kwa hiyo wao walikuwa katikati. Walikuwa katikati. Kwa lugha nyingine, walikuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Wakavuka salama. Walipovuka salama, wale ambao uwepo wa Mungu haukuwa pamoja na wao, ndipo waliangamizwa kwa maangamizo makubwa. Wakafika wakavuka bahari ya Shamu, wakafika sehemu wakakosa maji. Wamekosa maji kwa sababu uwepo wa Mungu uko katikati yao. Maji yalipatikana. Wakafika sehemu maji yakawa ni machungu.
Mungu kwa sababu uwepo wake uko katikati yao, na ndani ya uwepo wa Mungu kuna ufumbuzi wa kila tatizo. Mungu akampa maelekezo Musa, chukua jani la mti fulani liweke kwenye hayo maji, na alipofanya vile yale maji yakageuka yakawa matamu, wakati yalikuwa ni machungu. Kuna mambo mengi ambayo yakafanyika, lakini tatizo sasa, watu hawa walikuwa wakikutana na changamoto kidogo tu, inaonekana ni kama vile hakujawahi kufanyika muujiza wowote, Mungu hajawahi kuwasaidia kwa namna yoyote. Wakawa ni watu ambao wamejawa na manunguniko na malalamiko na lawama, hamna shukurani. Wameishiwa chakula, Mungu akashusha chakula kwa muujiza. Wamechoshwa na kile chakula, Mungu akashusha, akawashushia kware kwa muujiza. Lakini kunapotokea tu kachangamoto kadogo, tayari ni manunguniko, ni manunguniko. Sasa hiki kitu kikamuudhi sana Mungu, na Mungu anamwambia sasa Musa, anamwambia hivi, lengo la kwenda Kanaani bado liko pale pale, lakini ninachotaka kufanya, nitamtuma tu malaika atawatangulia. Malaika atawatangulia, mtakuwa mnamfuata mpaka muingie kwenye hiyo nchi. Lakini uwepo wangu, kwa lugha nyingine alikuwa anasema, mimi sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Maana yake ni kama anataka kusema ana withdraw, anaondoa, anajiondoa katikati ya kusanyiko. Anajiondoa kama ni kwenye kanisa, anajiondoa kwenye kanisa. Kama ni kwenye kikundi fulani cha waaminio, anajiondoa kwenye hicho kikundi kwa sababu ya ugumu wa shingo zao. Akasema hivi kwamba sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Unaposoma habari hizi ndipo unavyoweza kuona jinsi ambavyo Mungu alivyo strict, anavyonyoshaga maelekezo yake. Maelekezo ya kimungu hayana kupindapinda, huwa hayapindipindi. Kwa hiyo yeyote anayetaka kutembea na Mungu na uwepo wa Mungu kutembea na yeye, lazima awe amedhamiria maisha yake yatakuwa yamenyooka, sio ya kupindapinda. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, lakini Biblia inasema ni moto ulao. Yeye ni moto ulao, hana utani utani kama vile ambavyo wanadamu tunaweza tukawa na utani. Nilikuwa natania, sikuwa serious. Kwa Mungu hakuna vitu kama hivyo. Ndio ni ndio na hapana ni hapana. Kwa watu hawa maisha yao, tabia yao ikaonyesha ya kwamba ni hatari kwa Mungu kuendelea kuwepo katikati yao, kwa sababu wataishia kuangamizwa. Sasa watu waliposikia habari hiyo wakaomboleza, lakini walipoomboleza, mstari wa 5, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Anaendelea sasa, tukisoma huku, tukisoma mstari wa 14, wa 15 na wa 16, Biblia inasema hivi, baada ya mazungumzo sasa kati ya Mungu na Musa, anasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, Uso wako usipokwenda pamoja nami, yani kwa lugha nyingine, uwepo wako usipoenda pamoja nasi, usipoenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwamba unaenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Kwa baada ya Musa kuambiwa na Mungu ya kwamba sitakwenda katikati yenu kwa sababu ninyi watu wenye shingo ngumu, watu wanaoelewa umuhimu wa uwepo wa Mungu hawawezi wakakubali kitu kama hicho ambacho Mungu alikisema kwamba sitakwenda katikati yenu, sasa nitatuma tu malaika. Musa akamwambia Mungu ya kwamba usipoenda pamoja nasi, uwepo wako usipokuwepo katikati yetu, uwepo wako usipoenda pamoja nami, afadhali tuendelee kubaki mahali hapa mpaka tutakapotengeneza na wewe, tuhakikishe ya kwamba uwepo wako uko katikati yetu. Hapo ndipo tunayo sababu ya kuendelea na safari. Kwa nini? Kwa sababu it is a risk to continue the journey without your presence. Ni hatari kuendelea na safari bila ya uwepo wako. Ni hatari kuendelea na maisha bila ya uwepo wako. Ni hatari kuendelea kufanya huduma bila ya uwepo wako. Ni hatari kuendelea na huu mradi bila ya uwepo wako. Ni hatari kuendelea kujenga au kuendelea kuhubiri Injili bila ya uwepo wako. Ni kama Musa alikuwa anasema namna hiyo, ni hatari. Kwa afadhali tusiendelee na safari, afadhali huduma hii ninayofanya ambapo Mungu umesema uwepo wako hautakuwepo pamoja nami, afadhali nisimame kwanza huduma mpaka nihakikishe uwepo wako uko katikati yangu. Hapo ndipo nitakuwa na ujasiri, because it is a risk. Ni hatari kufanya kitu cha kimungu bila ya uwepo wake kuwapa kati. Kwa hiyo Musa akamwambia Mungu, afadhali tusiondoke hapa kama uwepo wako hautaenda pamoja nasi. Na sasa baada ya majibizano hayo, tunaona Musa anatuonyesha kitu fulani hapa kwamba itajulikanaje ya kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Musa anatuonyesha umuhimu mojawapo wa uwepo wa Mungu. Kwanza, mtu yeyote ambaye anadai anamwamini Yesu, anamwamini Mungu, kitakachomdhihirisha, kitakachoonyesha ya kwamba yeye ni mwamini wa kweli ni uwepo wa Mungu unaotembea pamoja naye, ni udhihirisho wa kimungu unaotembea pamoja naye. Hicho ndicho hata anapopita mtaani, anapoenda ofisini kwake, anapokuwa kwenye biashara kule sokoni, hahitaji kuwaambia watu ya kwamba mimi nimeokoka, lakini ule uwepo wa Mungu anaotembea nao, yale madhihirisho ya kimungu, lile wingu ambalo anatembea nalo la kimungu, hilo ndilo litakuwa linamtambulisha kwa wale ambao anawakaribia ya kwamba huyu mtu kuna kitu cha ziada kiko juu ya maisha yake. Uwepo wa Mungu ndio unaomtambulisha mtu wa Mungu kweli kweli. Kuwa Mkristo sio tu kusali dhehebu ambalo lina jina la Kikristo. Kuwa Mkristo, Ukristo ni zaidi ya kusali dhehebu la Kikristo, bali ni ile hali ya kufikia mahali uwepo wa Mungu unaanza kudhihirika kutoka kwenye maisha yako. Ndiyo maana tunaweza kuona katika Matendo ya Mitume ile sura ya 8, baada ya dhiki kwa kanisa kutokea, mitume walipotawanyika na wanafunzi wa Yesu walipotawanyika, Filipo anapoingia Samaria akawahubiri Kristo. Alipowahubiri namna hiyo, yani akaongea na baadhi ya watu wachache kwa habari za Yesu aliyefufuka, amewaambia tu namna hiyo. Sasa ikatokea kitu cha ajabu kwamba alikuwa akikutana na watu ambao labda ni kipofu, ghafla macho yanafunguka, kiwete ananyanyuka, mwenye mapepo, mapepo yanalipuka yenyewe tu bila hata ya Filipo kuanza kuyakemea. Sasa kitu hicho kikaleta taharuki, kilichokuwa kinasababisha hayo, maana ikabidi waambizane habari ziende kwenye mji wote, na watu wakaanza kuleta wagonjwa kwa Filipo, wakaanza kuleta watu wenye shida mbalimbali, na Filipo akawaombea wote wakafunguliwa. Sasa kilichosababisha hayo yatokee hakikuwa kitu kingine isipokuwa Filipo alipoingia katika mji wa Samaria, hata ulimwengu wa roho wa maeneo yale ulitambua ya kwamba kuna mtu ambaye sio wa kawaida ameingia mahali hapa. Ndiyo maana magonjwa yakawa yanapiga saluti kwenye uwepo wa Mungu ulikuwa unatembea pamoja na Filipo. Vipofu wakawa wanaona, viwete wakanyanyuka, mambo makubwa yakatokea. Mpaka na Simoni mchawi aliyekuwa mchawi, baada ya kukutana na mtu anayetembea na uwepo wa Mungu, nguvu alizokuwa anazitumia kuwababaisha watu Samaria, akaona zile nguvu ni cha mtoto sana. Kwa hiyo akaamua na yeye kusarenda, akaamua kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nini kilisababisha? Uwepo wa Mungu ambao Filipo alikuwa anatembea nao. Uwepo wa Mungu umebeba majibu yote. Uwepo wa Mungu umebeba nguvu za Mungu. Uwepo wa Mungu umebeba hekima ya Mungu. Uwepo wa Mungu umebeba nguvu za miujiza, umebeba miujiza, umebeba suluhisho la mambo yote. Uwepo wa Mungu unapokuwa mahali, lazima mabadiliko yanaanza kutokea. Kwa hiyo Musa anatuonyesha umuhimu wa uwepo wa Mungu. Kuwepo katikati yetu ni kwamba huo ndio unatutambulisha kweli sisi tuko na Mungu ama vipi. Sio maneno mengi sana na kuvaa vitu fulani vinavyoonyesha, sijui kuvaa misalaba, kuvaa sijui nini. Hiyo ni sawa, lakini kuna zaidi ya hapo. Sio kutembea na Biblia. Ni kweli ni muhimu kutembea na Biblia, lakini inatakiwa iende zaidi ya pale. Kunahitajika madhihirisho ya kiungu yanayoambatana na wewe. Ukiweza kuishi namna hiyo, utashangaa hata maisha yako yatakuwa sio ya kawaida. Nipende kusema ya kwamba somo linaendelea. Kipindi kitakachofuata tutaendelea kuona zaidi tunapoongelea juu ya uwepo wa Mungu, ni mambo gani ambayo yanaambatana na uwepo wa Mungu na ni namna gani ambavyo unatakiwa kufanya ili uwepo wa Mungu uweze kuwa pamoja na mimi na wewe. Mungu akubariki. Tukutane kipindi kinachofuata. Ni mimi mchungaji Ihano Nestory ambaye nimekuletea ujumbe huu. Amen.